Kwa kunisubiri hapa, pamoja na kwamba hatujapanga kufanya mkutano wa hadhara na hatutafanya mkutano wa hadhara, lakini nisingeweza kuwapita hapa na kwenda huko nakoenda.
Ndio.
Kwa sababu mmenisubiri, inabidi niwaachie neno, au sio?
Ndio.
Nawashukuruni sana. Naomba niwapongeze na niwapongeze wote kwa kweli kwa uchaguzi tuliofanya. Nani, chama gani katika nchi hii kimewahi kufanya uchaguzi kama wa kwetu?
Hakuna.
Kipo?
Hakuna.
Pongezi kwenu wote. Ninafahamu na nyie mnafahamu na Mungu anafahamu. Kulikuwa na matatizo tatizo, au sio? Tutayaweka sawa.
Asante.
Tutayaweka sawa. Lakini wapongezeni sana kwa uchaguzi. Sasa ndugu zangu, kwa vile hatutafanya mkutano wa hadhara leo, nataka niseme maneno mawili matatu kwa ufupi kuhusiana na uchaguzi.
Ndio.
Na haya nitakayoyasema, naomba mniambie kama ni ya uongo ili nishuke niendelee na safari. Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, nani anayeweza kusema kwamba wagombea wetu hawataenguliwa?
Hakuna.
Yupo?
Hakuna.
Hakuna. Kwa sababu gani?
Mazoea yao.
Kwa sababu moja, tangu tumeanza kufanya chaguzi za vyama vingi mwaka 95 hatujawahi kufanya uchaguzi ambao wagombea wa upinzani hawakuenguliwa. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Na haijawahi kutokea mgombea wa CCM akaenguliwa katika kipindi chote hicho. Tuna miaka 30 ya kufanya chaguzi za vyama vingi katika nchi hii. Huu ni mwaka wa 30. Haijawahi kutokea wakaacha kuengua wagombea wetu. Haijawahi kutokea wakaengua mgombea mmoja wa CCM. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa tukienda mwaka huu wataenda kuengua kama walivyotuengua mwaka jana, kama walivyoengua 2020, kama walivyoengua 2019, kama walivyoengua 2015, kama ambavyo wameengua miaka yote. Nani anayetaka tuende kwenye uchaguzi ambao wagombea wetu wataenguliwa? Anyoshe mkono.
Hakuna.
Tukienda kwenye uchaguzi tunafahamu kwamba kwenye kufanya kampeni tutafanyiwa fujo. Tutafanyiwa fujo na mapolisi, tutafanyiwa fujo na wakurugenzi, tutafanyiwa fujo na wale wanaowatuma kuja kufanyia fujo. Tutavurugwa kwenye kampeni. Nani anayebisha hiyo? Na nani anayebisha kwamba siku ya kukaribia uchaguzi mawakala wetu hawataapishwa? Nani anayebisha hiyo?
Hakuna.
Nani anayebisha kwamba mawakala wetu watazuiliwa kuingia kwenye vituo? Nani anayebisha?
Hakuna.
Nani anayebisha kwamba kura za uongo zitaingizwa kwenye vituo? Nani anayebisha?
Hakuna.
Zitaingizwa na mapolisi, zitaingizwa na wasimamizi wa vituo, zitaingizwa na usalama wa taifa, zitaingizwa na ma-CCM. Nani anayebisha? Nani anayetaka kwenda kwenye uchaguzi wa aina hiyo tena? Nani anayebisha kwamba matokeo ya uongo yatatangazwa? Kwamba walioshinda kihalali kama sio wa CCM hawatatangazwa washindi? Nani anayebisha? Nani anayetaka kwenda kwenye uchaguzi wa aina hiyo? Sasa yote haya ndugu zangu, yote haya yanasababishwa na aina ya utawala, mfumo wa utawala ambao tunao, moja, na pili, yanasababishwa na aina ya mfumo wa uchaguzi tulionao. Huu mfumo wa uchaguzi, hii Hawa wakurugenzi na walimu wanaosimamia siku ya uchaguzi vituoni wote ni mfumo wa CCM. Na lengo la mfumo wa uchaguzi wa CCM ni kuibakisha madarakani CCM kwa kutumia njia zote hizi ambazo nimezisema. Mnataka twende tena kwenye uchaguzi ili iweje? Niambieni watu wa Morogoro, ili iweje? Tukimsimamisha Devota leo hapa Oktoba, mkampigia kura nyie watu wote wa Morogoro, atashinda?
Hawezi.
Tukiweka mtu yeyote hapa kuwa mgombea udiwani kwenye kata za mji huu, atashinda?
Hapana.
Hata mkipiga kura namna gani, kwa sababu wanaohesabu kura, wanaotangaza matokeo, wanaoamua mshindi ni wao. Unanielewa? Kwa hiyo tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, maana yake ni kwamba tunaenda kwenye mapambano kubadilisha mfumo huu. Ikishindikana tutakabiliana nao barabarani. Watuue, uchaguzi usifanyike. Nanielewa? Tunataka haya ambayo nimeyasema yaondolewe. Tusiwe tena na watu kuenguliwa, tusiwe tena na watu kufanyiwa fujo wakati wa kampeni, kusiwe tena na kura za uongo, kusiwe tena na mawakala kuzuiliwa kuingia vituo. Kwa hiyo kuanzia sasa, mabadiliko au hakuna uchaguzi. Tutazuia uchaguzi. Nchi hii ikiamka yote hii, tukaingia barabarani sawa sawa, tutazuia uchaguzi.
Tutaingia.
Tusidanganyane, tusidanganye watu, na tusikubali kudanganywa kwamba kuna nafasi tena ya kufanya uchaguzi huru na wa haki katika mazingira haya. Unanielewa? Unanipata? Kwa hiyo tufanye mabadiliko kama wanataka, tufanye mabadiliko kama hawataki, tuzuie uchaguzi.
Ndio.
Tusizungumze habari ya kujiandaa na uchaguzi kama kondoo wanaopelekwa machinjioni hawapigi kelele. Unanielewa? Unanielewa Morogoro? Tusikubali tena kupelekwa kwenye machinjio ya uchaguzi wa nchi hii. Tusikubali tena huu mchezo mchafu ambao tumefanyiwa miaka yote hii. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kuna anayetilia shaka kauli yangu?
Hakuna mheshimiwa.
Yupo?
Hakuna.
Yupo? Sasa jukumu letu ni hili. Tukifanikiwa kupata mabadiliko haya niliyoyasema, mambo yafuatayo yatatokea. Jambo la kwanza, ratiba ya uchaguzi itabadilika. Lazima ibadilike.
Ndio.
Kwa sababu, na itabadilika kwa sababu itabidi tume iundwe upya. Itabidi hiyo tume iajiri wafanyakazi wapya, sio ma CCM haya ambayo yanasimamia uchaguzi miaka yote hii. Kwa tume itaajiri kila mtu upya. Ni kazi ya siku moja hiyo?
Ndio.
Itachukua miezi kadhaa. Kwa lazima ratiba ya uchaguzi itabadilika. Tume itabidi itengeneze majimbo ya uchaguzi upya kwa kufuata idadi ya watu. Mnanielewa?
Ndio.
Hiyo itafanyika siku mbili?
Ndio.
Itachukua miezi kadhaa. Mnanielewa? Tume itabidi iandikishe wapiga kura upya.